Mzozo kati ya Marekani na Iran ambao umeendelea kusababisha taharuki katika siasa na usalama wa kimataifa katika wiki za hivi karibuni unaonekana kuingia hatua mpya ya matumaini baada ya kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump. Trump amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kufanyika kwa mkutano mwingine kati ya Marekani na Iran mwishoni mwa wiki hii, huku akionyesha imani kuwa pande zote mbili zina nia ya dhati kufikia makubaliano ya amani yatakayoweza kumaliza kabisa vita vinavyoendelea kati yao. Amesema kuwa licha ya mazungumzo ya wiki iliyopita kutofikia makubaliano kamili, bado kuna dalili chanya kwamba pande zote zinataka kuona suluhu ya kudumu badala ya kusitishwa kwa mapigano kwa muda mfupi tu. Kwa mujibu wake, endapo makubaliano ya msingi yatapatikana, huenda isiwe lazima tena kuendelea na mpango wa kusitisha mapigano wa muda mfupi. Aidha, Trump amesisitiza kuwa mazungumzo haya yanaendelea kwa njia ya kidijitali kupitia wasuluhishi wa kikanda na mawakala kati ambapo Marekani na Iran zinaendelea kushirikiana kwa tahadhari kubwa ili kuepuka kuongeza mvutano zaidi. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, pande zote mbili bado zinaendelea kufanya mashauriano ya karibu huku juhudi za kidiplomasia zikionekana kuimarika kila kukicha licha ya hali ya mzozo huo kubaki nyeti na ya tahadhari kubwa. Mataifa ya kikanda pamoja na wadau wa kimataifa wanaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya mazungumzo hayo, wakitarajia kuwa huenda yakaleta hatua muhimu kuelekea kumalizika kwa mzozo huo wa muda mrefu. Na hii ni CF Media.